Naitwa Wakili Novat Lukwago, ni mwenyekiti wa kamati ya huduma ya mawakili ya wenye ulemavu katika Chama cha Wanasheria Tanganyika. Napenda kuleta mwaliko kwenu hasa mawakili wenye ulemavu kushiriki katika zoezi lililoko mbele yetu. Kwa sasa hivi tuko katika maandalizi kuelekea mkutano mkuu ambapo utakuwa na uchaguzi wa nafasi mbalimbali za uongozi na utendaji ndani ya chama chetu. Chama chetu kimekuwa ni chama mfano kinachojumuisha watu wenye ulemavu. Sasa mpaka sasa tunayo kamati inayoshughulikia mahitaji ya mawakili wenye ulemavu. Tunawaomba wote mawakili wenye ulemavu wawe sehemu ya uongozi ambao sasa hivi tuko kwenye mchakato wa uchaguzi. Zimetolewa nafasi maalum kwa ajili ya mawakili wenye ulemavu katika nafasi mbalimbali. Tunazo zone ambako ipo nafasi ya uwakilishi wa mawakili wenye ulemavu pamoja na makundi mengine kama vijana, wanawake na watu wazima ambao ni senior members. Kwa hiyo tunawahimiza na wao wachukue hiyo nafasi yao ambayo imetolewa kwa mujibu wa kanuni za sheria ya mawakili ya Chama cha Mawakili wa Tanganyika. Na si tu katika nafasi hizo za uwakilishi ambazo tumepewa kimakundi, lakini hata katika nafasi nyingine mbalimbali. Tunayo nafasi ya uraisi, makamu raisi, mhasibu na nafasi nyingine za kamati za utendaji. Tunahitaji mawakili wenye ulemavu wajitokeze, kwa sababu sasa hivi mazingira yamewekwa vizuri ambapo wanaweza wakafanya kazi bila vikwazo mbalimbali ndani ya chama na katika nafasi mbalimbali ambazo chama kinawakilisha mawakili katika utendaji na utafutaji wa huduma ya haki. Kwa hiyo kama mtu yeyote hajachukua fomu na ni mwenye ulemavu ajue nafasi bado zipo nyingi tu katika zoni na chapter. Kwa hiyo tusiziache wazi, maana tunahitaji kuzitumikia kwa mujibu wa kanuni ambazo tumepewa. Ni wachache sana ambao sasa hivi wamejitokeza. Kwa hiyo bado tunaona kwamba upo umuhimu wa kuwahimiza na wa kuwakumbusha jukumu letu la kuongoza na kusimamia chama chetu cha mawakili. Kwa hiyo tunaombwa tujitokeze mawakili wenye ulemavu kwa sababu deadline ishafika na tumeongezewa siku kwa manufaa ya wale ambao walikuwa hawajapata taarifa kwa wakati, nayo ni kesho. Kesho siku ya Alhamisi ndio mwisho wa kuchukua fomu, ndio mwisho wa kupendekeza wale ambao tunaona wanafaa kutuwakilisha katika nafasi mbalimbali za uongozi na utendaji katika chama chetu cha mawakili.
Wakili TV, kitovu cha sheria.